Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yahitajika kwako wewe na mimi wakati tunapopatwa na jambo la kufurahisha au tunapoletewa habari za kufurahisha, kinachohitajika ni kwamba tusujudu kwa Allah jalla jalalu, tumshukuru kwa lile ambalo kwamba lilotufikia. Hii ni sunna ambayo kwamba twaipata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma Musnad Ibn Hibban na Ibn Majah, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa idha atahu amrun yasurruhu au yusarru bihi kharra sajidan shukran lillahi tabaraka wa taala, linapomjilia yeye jambo lenye kumfurahisha au anapoletewa maneno ya kumfurahisha, akipomoka Bwana Mtume Muhammad akishukuru kwa Allah jalla jalalu kwa kufikiwa na yale ambayo kwamba yenye kumfurahisha. Kwa hivyo ni sunna ambayo Bwana Mtume aliyokuwa nayo, akipatwa na jambo la furaha akipomoka kumshukuru Allah, alhamdulillah. Na sisi tuwe nao sunna kama hii ambayo imepotea. Leo tupatwa na mengi ambayo kwamba ya furaha, lakini hakuna anayethubutu kipaji chake cha uso kugusa chini. Unaletewa mtoto, unaruzukiwa mtoto, lakini hakuna anayethubutu kipaji chako kusujudu chini. Unapata mfano wa nyumba, lakini hakuna anayethubutu kipaji chako kusujudu kumshukuru Allah jalla jalalu. Kwa hivyo ni sunna ambayo kwamba mahjura. Sunna hii ni tuhuisheni ili tuwe pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya wakati wa jambo la furaha. Asadallahu qatakum wa ila liqa, shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa.